Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Na ukikaa katika utakatifu Mungu utamuona. Mimi nimewaambia hapa, tunapoimba wimbo Gusa, naona kabisa huyo binti maadui zake wameshika vioo. Uzuri wamejisemea wenyewe, wanasema ni kamera wao, vile vilensi vile. Kwa nini naona? Ni kwa sababu nina macho ya rohoni, nina Kristo, nina Mungu. Kwa hiyo ningependa kila mmoja kwenye hii madhabahu, unapoweza kujiungamanisha katika utakatifu, ona vitu. Huu ni mtihani uliopo. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukikaa rohoni katika kanuni na msingi halisi wa Kristo, utaona vitu vingi. Utaona vitu vingi. Hatuoni kwa haya macho ya kimwili. Kuna macho maalum ya rohoni. Na ili macho ya rohoni yadhihirike kwako, lazima uwe mtakatifu. Lazima upange ratiba ya kutafakari neno kwa wingi. Lile neno unapolitafakari ndo Mungu mwenyewe ambaye anaona kila kitu. Imani ya kiwango cha hali ya juu. Jenga imani ya kiwango cha hali ya juu. Kisha jenga hiyo imani ya kiwango cha hali ya juu, ukatembea kwenye misingi ya haki na kanuni ya kwake Kristo, utaona vitu vingi. Kutakuwa na matokeo. Na huu ni mtihani kwenye kanisa, upo huu. Watu tukisema hebu kaombe kasikilize sauti, watu hamna kabisa. Ni shida hii. Watu wa Mungu, ni shida. Hatuna sikio la rohoni, tuna sikio la kimwili. Manake maisha yetu 99% tunasema tumeokoka, lakini tunaishi kimwili. Macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Ninaposema nimeona hivyo vilensi, sikuona na haya macho, niliondolewa kimwili. Tunaabudu, nimeondolewa kimwili, nikaingizwa rohoni. Kule rohoni kukawa maalum na macho ya rohoni, nikaona hivyo vitu. Kuna muda unaona kabisa hapa Kristo yuko hapo kwenye ukuta, damu zinatiririka msalabani, lakini mko hapa watu hamna kitu. Kuna msanii mmoja amesema nipe macho nione, nione vitu vya rohoni. Gharama. Wewe ukapewa macho ya rohoni wakati ni mbea, sio mtii, hujaamua kubadilika. Tubadilike. Ujumbe wa leo unasema madhara ya kuvunja agano la Mungu. Ni mwendelezo. Madhara ya kuvunja agano la Mungu. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Hapa ndipo tunapotembea zaidi ya miezi minne mitatu. Madhara ya kuvunja agano la Mungu. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja Na neno lingine limeongezeka katikati, na kukaidi, kutotii, kutotembea kwenye misingi na maagizo ya Mungu, kile ambacho Mungu mmekubaliana. Wengi kama kanisa hatukifuati, kuna madhara makubwa. Nilifundisha mnatakiwa kuweka agano na Mungu, nyinyi mmekaidi. Kuna madhara, watu wa Mungu. Kumbukeni, narudia rudia. Anenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Yeye ndiyo mwenye huu ujumbe. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja na kukaidi. Kuvunja agano, agano ni makubaliano. Kutotekeleza yale mliokubaliana na Mungu, kuna madhara makubwa, watu wa Mungu. Kutotii maagizo ya Mungu anayokuagiza uyafanye, kuna madhara makubwa, watu wa Mungu. Kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu, mmekaidi. Mungu amenituma niwaambie, Mungu anahitaji kuona mweke agano la kudumu na yeye ili aweze kuwabariki. Mmekaidi, kuna madhara makubwa. Mimi ni mjumbe, amesema niseme, kumbe kuna madhara makubwa. Mimi nilikuwa sijui bwana kwamba kumbe ukimkaidi Mungu kuna madhara. Nilikuwa sijui. Unajua, niliishi kwa mazoea na uokovu wangu. Nilimzoea mchungaji wangu, nikamzoea mtume nabii. Kila akiniambia nifanye hili, mimi kwa sababu ya mazoea mimi na kaidi, sitekelezi lile ambalo naagizwa nilifanye. Kuna madhara makubwa, watu wa Mungu. Mungu amenituma niwaambie, ukikaidi kuweka agano la kudumu na Mungu, kuna madhara makubwa. Kuna madhara makubwa. Kuna madhara. Kwa hiyo leo tunachotaka tukione ni moja ya hayo madhara. Si tunafundishana bwana. Unaweza kukuta ipo siku mtageuka. Kwa hiyo mimi ni mtume. Nimetumwa kwa ajili ya zile roho zenye ukaidi. Neno la Mungu linasema hivi, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Hao waliohubiriwa walikuwa ni watu wasiotii. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Roho zilizofungwa, roho zisizo na majibu katika maisha yao, roho zilizoshindikanika, roho zisizo na matokeo, roho zilizotekwa ndizo ambazo mimi nimetumwa nizihubirie. Ndio maana siku zote wanawaambia mtu hawezi akaja kwenye hii madhabahu kama hana matatizo. Hii madhabahu wanakuja watu wenye matatizo, roho zilizo wapi? Kifungoni. Mimi ndizo nilizopewa nije nizihubirie, nizipe huu ujumbe kwamba kuna madhara ya kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Kuna agano la kawaida, kuna agano la kudumu. Neno la Mungu linasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Roho zilizokaa kifungoni ndizo nilizotumwa nizihubirie, niziponye, nizifungue, nizikomboe. Mnatembea mnaona kama ni watu, nyinyi hamna kitu.
Akawahubiria watu wasiotii. Akawahubiria watu wasiotii. Ukitaka kuhakikisha huu ujumbe upo kwenye Petro ya kwanza 3:19 mpaka 20. Maana msio mkafikiri labda mimi nakuja nalo. Nimepewa na Mungu hivyo. Nije nizihubirie hizi roho zisizotii, roho za ukaidi. Ndio maana hazina matokeo. Ndio maana hazina jawabu. Ila zinalialia kila kukicha. Mungu anashusha ujumbe ili kuziokoa hizi roho, lakini hizi roho ni kaidi. Watu wa Mungu, Mungu anashauri, amenituma nikwambie, ingia agano la kudumu na yeye ili afanye kitu kwako. Anataka afanye kitu kwako, mtu wa Mungu, ingia agano. Weka agano. Ukinipa hiki mimi nitafanya hivi kwa ajili yako. Mungu niliwahubiria nikawaambia, Mungu wangu aliyenituma, Mungu wa mtume GK Mwansasu, yeye ni wa biashara, ni wa faida. Anapotaka kubariki ili kiwe nini? Mungu nipe mabilioni, ukafanyie nini? Mungu nipe, ufanye nini? Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja agano na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Tuone tatizo mojawapo ambalo linaweza likatupata, madhara mojawapo ambalo linaweza likupata. Moja, utakuwa ni mtu wa hofu na mashaka wakati wowote. Hili ni dhara mojawapo. Wengi kanisa tunaishi kwa hofu, hatuna agano na Mungu. Kwa dhara mojawapo tukalolipata la kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu, tutaishi maisha ya hofu na mashaka wakati wowote. Naamini haya ndiyo maisha kanisa tunayaishi. Mko hapa, hofu na mashaka muda wote. Ndio homa ikiingia kidogo tu, wewe lazima hayo unayopitia kukute, huna agano. Mwambie Mungu, ondoa magonjwa kwenye familia yangu, ili pesa ambayo nilikuwa naitumia mahospitalini naifanya kuwa ni ya kuhubiria Injili, iwe ni sadaka kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Weka agano la kudumu, hutaona magonjwa kwenye familia yako. Mko hapa, hofu, tuna mashaka mashaka. Wewe mtu upo kanisani una mashaka mashaka, mtu upo kanisani una hofu hofu. Ni we jambazi eh? Eti wewe ukiona mtu ameona askari anaanza kutetemeka, huyu ni mhalifu. We kama ni raia mwema, kwani askari nini? Kwa madhara mojawapo yanayotupata kama kanisa ya ukaidi wa kutoweka agano la kudumu na Mungu, madhara mojawapo, unakuwa na hofu na mashaka wakati wowote, hujiamini. Hofu. Kanisa limejaa hofu na mashaka, hawana mkataba na Mungu. Mungu hakutambui, ila unasali. Na kama una agano na yeye, hofu itaondolewa, mashaka hatakuwepo, manake yeye atachukua nafasi ya familia yako. Ukiona ubavu umeuma, wewe unaanza tu, we toka bwana we, mimi magonjwa kwangu hayapo. Kwa nini? Anayeishi si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Yeye sio mgonjwa. Ndio maana la agano, watu wa Mungu, tunataka Roho wa kweli wa Mungu akae ndani mwako, kusiwe na magonjwa.
Mimi wateja hawajaingia leo. Nini? Kuna shughuli huko kwenye maduka. Ukiwa na agano na Mungu la kudumu, utatoka nyumbani kwenda kwenye biashara, una uhakika unachoenda kukifanya. Kwa nini nasema watu wa Mungu? Usiku ndio ambao tunaongea na Mungu, akikuonyesha mipango yako yote ya siku nzima. Unapoamka asubuhi, unajua idadi ya wateja wako, unajua leo maisha yako yataendaendaje. Hofu na mashaka imetujani kwa sababu hatuna agano na Mungu. Nakosa amani. Kuna shida. Kama mlinzi ni Mungu kwenye maisha yako, shida ni yote haya tunayapitia, yote yanatusumbua ni kwa sababu ni wakaidi. Tumekaidi kuweka agano na Mungu. Chukua hatua, mtu wa Mungu. Chukua hatua. Chukua hatua. Utakuwa ni mtu wa hofu na mashaka wakati wote. Utakuwa ni mtu wa hofu na mashaka wakati wowote. Hofu na mashaka imekujani kwa sababu huna agano, huna makubaliano. Mungu hana nafasi kwenye maisha yako, hana nafasi kwenye biashara yako, hana nafasi kwenye shughuli zako za kiroho, hana nafasi. Ndo maana una hofu na mashaka. Mbili, utaandamwa na rana za kila namna. Utaandamwa na rana za kila namna. Ni kwa nini? Mkaidi wewe. Wewe sio mtii. Mtume ametumwa akuhubirie hili neno, hacha dhambi. Ukitaka Mungu wa Homina wa Mwansasu aingie kwako, ulime uvune, ingia agano naye. Lengo na kusudi hayo unayoyavuna unataka kufanyia nini? Watu wa Mungu, hebu funguka. Huwa tunalalamika tu. Wewe unalalamika, mmekubaliana nini na Mungu? Huyu Mungu wa Homina mimi. Mmekubaliana nini na huyu Mungu wa Homina? Akufanyie nini? Na wewe utamfanyia nini? Utaandamwa na laana za kila namna, mikosi, baraa. Ndio maana leo umeokoka, upo Homina, lakini magonjwa, familia, kila siku watoto wanaumwa, huna agano. Haiwezekani. Haiwezekani. Agano ni makubaliano. Simwambie Mungu, sihataki magonjwa ndani mwangu. Atakuoje ili iweje? Unamwambia bajeti ambayo nilikuwa natumia ya kwenda hospitalini, hii bajeti itatufaa kuhubiri nini? Injili. Kwa hiyo Mungu ataondoa nini? Yale magonjwa. Watu wa Mungu, magonjwa ni roho inayotumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya uharibifu mojawapo ya maendeleo ya mtu husika. Ndio maana unakutana na mtu mshahara ukitoka tu magonjwa bwa, lazima yaingie. Huna agano. Tatu, maisha yako yatakuwa na ukame kimwili na kiroho. Maisha yako yatakuwa na ukame kimwili na kiroho. Huna agano. Nne, utakuwa ni mtu wa kudharauliwa na kuchukiwa. Wengi mnapitia hii hali. Huna agano na Mungu, maanake huna ulinzi. Nani atakaye kupaka mafuta ya upako? Nani? Wewe kinyesi tu, watu wakikuona wewe kinyesi. Umejipaka tu mafuta wewe, hamna kitu.
Ulinzi hakuna. Ndio maana mnalialia. Kuna ulinzi. Nimefanya kibarua sijalipwa. Wewe huna agano na hicho kibarua. Uzuri wa Mungu wa kweli, watu wa Mungu, unapolala usiku ndio muda maalum wa kujadiliana na nani? Na Mungu, kwa ajili ya siku husika, maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo nachohubiri na kuwafundisha, kuwa na uhakika unapokuenenda kwenye kazi za mikono yako, uwe na uhakika unachoenda kukifanya, acha kubahatisha. Wanaobahatisha ni wanyama. Jitahidi sana kila unapoenda kwenye kazi zako za mikono. Mungu anakuonyesha hata aina idadi ya wateja wako watakaoingia leo dukani kwako. Yaani Mungu anakuonyesha, watu wa Mungu. Ndivyo tunavyoishi ndani ya agano, kwa sababu yeye Mungu ni wajibu wake. Alisema atabariki kazi za mikono ya walio wake. Ni wepi wenye agano na yeye? Mungu analala anakesha kwa ajili ya hao. Unalia huku umeokoka kwa sababu huna agano. Hatuwezi tukaishi tuliokoka kwa kubahatisha, watu wa Mungu. Watu mnaamka asubuhi mnaenda kubahatisha. Sio maisha. Sio maisha. Sio maisha. Sio maisha. Wanaobahatisha ni wanyama. Wanyama hawana uhakika, watu wa Mungu. Sisi tuna uhakika Kristo yupo. Tunatawala na kumiliki. Hosana, Mkombozi amekuja. Tunatawala na kumiliki, wakiwaambia mtu anayetawala na kumiliki da. Wa mataifa wanalia na wanalia. Yaani uliokoka ndani ya Mtume Mwansasu tunakusikia kijiweni eti da, nchi uchumi ni mgumu safari. Yani wewe ni wa mataifa tu. Si hatuishi kwa bajeti yao dunia. Tuna bajeti yetu iliyoandaliwa kwa ajili ya agano. Kwa sababu wewe upo chini ya kwake, lazima akulee siku husika. Lazima ulelewe na familia yako. Lazima ishi kwa uhakika. Kwani unaishi kwa kubahatisha? Umeokoka. Hivi leo nitakula kweli? Jamani. Madhara mojawapo, tutachukiwa sana. Tunanyimwa mvuto. Wewe uliokoka upo kwenye madhabahu, mimi unapita mara watu hawakutaki. Watu wanakutema mate. Mtu Mungu. Hilo linakuja, wanajua la hasara. Napofika natakiwa washangilie. Napopita ndani kuna gonga, wapige soda. Kijiwe kile, we pale kijiweni pale. Unatangulia unampiga soda. Unaamka asubuhi umepangiwa bajeti na Mungu. Ili ubarikiwe lazima ufanyaje? Kile kijiwe cha boda wote wale wapige. Mwambie piga. Wanajilamba mate. Soda adimu, uchumi mgumu huko mjini. Hey, acha mashara, watu kunywa soda gharama, msilete mashara. Wanagawana familia siku hizi soda watu. Sasa unapofika mwabudu halisi sehemu yoyote, Mungu amekuongoza kwa sababu hiyo siku unatakiwa ufanyaje? Ubarikiwe. Mungu anabariki kazi za mikono. Kwa unapotoa unafanyaje? Unapokea. Kwa unapofika kwenye kile kijiwe ni usiku umeonyeshwa na Mungu, wapige soda hao. Sasa ukikaangalia ka 10,000 kamfukoni, da. Ili katoke unafunga kamba. Nani aliyecheka kwa anafungaga huyo acha. Na wafundisha agano. Unasikia watu wa Mungu? Agano. Maisha yetu sisi wenye maagano na Mungu yako tofauti na wa mataifa.
Lakini kanisa la sasa hatuna agano na Mungu. Kwa tunaishi maisha kama wale watu wa mataifa. Wanalia, wanalalamika na sisi tunalalamika. Tunaishi tu Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana kwenye nini? Wewe mfinye huyo jirani yako. Weka agano. Ukiweka agano na Mungu, agano la kudumu, akili yako haina nafasi, elimu yako haina nafasi, wala pesa yako haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndio kiongozi. Usiku mzima amekupa ratiba. Leo utapita hapa, leo utafanya hivi. Watu wa Mungu, kanisa tunaishi kama wanyama. Hawajui kwamba leo watakula. Agano. Agano la kudumu. Kanisa la sasa ni wakaidi, sio wasikivu. Ndio maana hakuna matokeo. Mungu ananena na nyinyi, fanya hili, hamsikii. Mungu anasema leo nataka nikubariki. Anaongea na wewe usiku. Kunapokucha tu, unapoamkia popote pale, kafanya hiki, watu hamna kitu. Watu wa Mungu, anayeyafanya haya chini ya jua ndani ya kanisa sio sisi, ni yeye. Ndio maana tunasema heshima na utukufu ni vya nani? Unapotoa wewe, ametoa yeye. Utukufu sio wa kwako. Watasema yule kanisa lake, uokovu wake una maana. Anayetukuzwa sio wewe. Ndio maana nasema ukipiga bado piga soda. Unashangaa. Ubaili. Wapige. Wapige. Usiwapige kama hujasikia sauti. Yaani kuna sasa tamkie hilo, unataka kuishi kwa kubahatisha sasa. Kwamba leo nikipiga soda wote leo nitapata, hakuna. Unatakiwa uongozwe na Mungu kwa sababu Mungu ni wajibu wake. Unapotoa ni siku husika ya kubarikiwa. Neno baraka, watu wa Mungu, ni kuongezeka. Maanake unapotoa kuna kitu kitaongezeka. Usipotoa hakiongezeki. Lakini cha msingi na la muhimu, agano. Mungu amenituma niwaambie, hebu wekeni agano na huyu Mungu kama umemwamini, kuna kitu anataka fanya kikubwa. Haleluya. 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 Madhara ya kuvunja agano la Mungu. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Maisha yako yatakuwa ni ya ukame wa kimwili na kiroho. Hivi tunapojadili ukame wa kimwili ni nini? Tuache rohoni kwanza. Ukiwaona watu huna mvuto wewe. Unakuja unafikiri unaenda. Ya mjui. Mjui. Unafika mbele ya watu unachukiwa. Lazima uchukiwe kwa sababu huna agano. Nani mlinzi wa maisha yako? Nani? Neno la Mungu linasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Roho waliokaa kifungoni ndio Mtume Mwansasu aliwaendea akawahubiria. Lakini wale waliowahubiria hawa watu walikuwa ni watu wasiotii. Ndio maana Mtume Mwansasu alitumwa awapelekee neno, ujumbe kama huu.
Niko mara hapa mimi nimetumwa nifikishe huu ujumbe. Utakuwa ni mtu wa kudharauliwa na kuchukiwa, unadharauliwa. Utu wa mtu. Unapokuwa umeokoka una agano na Kristo ni kubadilika. Ukipita mahala acha manukato. Watu wanatamani kile kijua upite. Kwa namna gani? Mwabebe si una soda? Unajua kama mahala kuna mahala wao unachiaga achiaga soda, wanatamani upitie leo pale. Ukame, kudharauliwa. Watu wa Mungu tunadharauliwa, tunachekwa, ni kwa sababu hatuna agano la kutufanya Mungu sisi tuwe watu katikati ya watu. Kwa hiyo ili uwe mtu kati ya watu, ingia agano. Ukiwa na shekeli ndugu ni wengi. Cheni masiara nyinyi. Huna wewe hata kwako hawaji. Unaishia tu kwenye simu. Amnipigiaje hata una nini unuki wewe? Nini kitakacho kufanya wewe hao ndugu zako wakukumbuke? Ni kitu gani? Muulize jirani yako, kitu gani wakukumbuke wewe? Una nini? Una nini? Manukato una? Ukitaka kunukia lazima ugharamie. Una nini? Mpe nafasi huyu Kristo, ingia agano utaona. Lakini simu hawakupigia hata simu. Toka umekaterekeza kasimu hapo basi. Watu wanakutafuta, kuna kitu wanataka. Mithali 28:1. Mimi nimetumwa niwafundishe. Mimi nimetumwa. Agano. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, wenye agano. Lengo na kusudi, anataka kuwabariki. Kuna kitu anataka kufanyie Mungu wewe. Hacha dharau zako wewe, mtii wewe. Wewe usione mimi nakoroma hapo kajua mimi natafuta sadaka yako wewe. Kuwa na nidhamu wewe mbinguni wewe. Badilika. Hacha roho za kishetani hizo. Utaona maisha yako mabadiliko yake atakuwaje. Utaona. Utaona. Mithali 28 mstari wa kwanza. Mmepaona watu wa Mungu? Waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Bali wenye haki, ujasiri mbele zake Mungu. Unamwendea Mungu, huna mkataba naye, ili kiwe nini? Ndio maana tuna maombi ya mashaka mashaka tu. Jaja jaja, hofu nyingi ndani. Baba, baba unajua baba, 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 Ukimwendea Mungu kwa ujasiri, sio mdhambi, ni mtakatifu. Unaogopa nini? Tume niulizie hiki kitu kwa Mungu. Wewe uendagi kwa huyo Mungu.
Yeba. Nyewa mwendagi kwa hiyo Mungu. Huwa mnaenda? Nenda mwenzangu, unajua mimi sijaoga, nenda. Mchafu mwenzio. Nipo baba, ingia wewe. Mtume ingia wewe umeoga. Sisi hatujaoga. Kwa nini muogi? Kwa nini muogi? Sabuni ya kuogea hamna. Ujasiri. Lakini kama una agano, hofu na mashaka ni nyingi kumwendea Mungu wako, kwa sababu hujiamini, hamna makubaliano naye, unaenda kudai. Nilifanya kibarua, tulikubaliana nini? Unajua ukikubaliana na mtu unakuwa jasiri hata kudai. Kumbukumbu la Torati 28. Ujasiri, hofu inatujaa, sio majasiri, ni kwa sababu hatuna agano. Tuna agano. 28 mstari wa 16, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, usipokuwa na agano la kudumu na ukivunja agano na Mungu. Mimi kuona mtu aliyevunja masharti anatamani atabagia wakati alikuwa na maskani. Ndio maana ya agano, yaani maana ya kuvunja masharti, yaani mlikubaliana wewe buchani wewe unanunua nusu kilo, umenunua kilo nzima. Kingazi. Nyie msifikiri agano ni nini? Ni makubaliano. Usifikiri wanasema yule tajiri amechakaa amevunja masharti. Makubaliano waliokubaliana na yule mganga kuhusu utajiri alionao kwamba yeye anatakiwa awe analala chini. Sasa watu wa Mungu na baridi ya Njombe kwenye marumaru, alafu ukatamani kitandani, unaamka asubuhi duka limeungua. Unakutana na mtu anatembea barabarani anaongea peke yake, hofu na mashaka nyingi, anatamani hata bagia, kumbe alivunja nini? Masharti, yani agano. Lugha rahisi hiyo, mlichokubaliana na Mungu. Wewe ukiona mtume umefika muda anasema naye anaenda kwanza shambani, jua tayari. Ngoja aende kwenye kinyungu kwanza afu mnisubiri hapo hapo. Unashangaa mara gari. Maana kila nikimuita haonekani. Na agano langu anasema anataka kuona ndani yangu upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ndipo yeye atajifunua kwa gharama yoyote. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, hutavuna wewe huku umeokoka. Mlikubaliana nini? Na kama bado unatakiwa ukubaliane naye. Unataka ulime uvune ili kiwe nini? Kumbukeni nimewafundisha, Mungu aliyenituma ni wa faida, haendi kwa hasara. Achaneni na hizo injili hizo nyinyi. Ndio maana kwa wachungaji umpelekee sadaka ya shilingi 100, shilingi ngapi, wao wameridhika tu. Si ndio maisha yake ya kuishi. Upate usipate hana muda. Mimi nataka kushuhudia mabadiliko ya kanisa kwenye kilimo, kwenye biashara, kwamba nguvu ya Kristo inachukua nafasi gani mara pa kazi. Hilo mimi nataka lionekane.
Miungu mingine, tusitafute vitu vingine, tutembee kwenye misingi yake ya kitakatifu na yeye, tumtegemee yeye, sio wanadamu. Ndio maana yake. Ingia agano. Mungu wa Homina ni wewe. Si mmesikia yule pepo hapa amesemaje? Wengine hawa ni mbuzi. Wapo watu hapa hawana uhakika. Alafu anakaa mtaani analia lia, Mungu mimi unibariki. Atakubarikije? Mmekubaliana nini? Kubaliana nini? Anayeishi si mie, ni yeye ndani yangu. Mmekumuona Kristo anaumwa? Eh? Mnanitia aibu sana nyinyi. Mmeokoka magonjwa mengi. Mmeokoka magonjwa mengi. Magonjwa sio halali kwa mtu aliye na Kristo, kwa sababu Kristo sio mgonjwa. Natutia aibu. Tia aibu. Natia aibu. Ingia agano. Wewe umeokoka, baada ya kutoa sadaka unachukua hiyo pesa unapeleka kwenye mahospitali. Si hubiri injili. Maana Mungu akupunguzie huo mzigo wa magonjwa ndani ya familia. Mwambie hivyo. Yote yanawakuta ni kwa sababu ni wakaidi. Hatuna agano. Tunashindwa kubarikiwa, tunafanya kazi za mikono yetu hatulipwi. Tunafanya vibarua kwa watu hatulipwi. Yaani tunafanya vitu vingi hatufanikiwi. Hatuna agano watu wa Mungu. Sitaacha kuhubiri. Nimepewa muda mrefu sana kuwahubiria kuhusu agano. Ingia agano. Mungu wangu aliyenituma, Mungu wa Mwansaso ni Mungu wa faida, haendi kwa hasara. Unataka kubariki ili iwe nini? Cheneni na injili za Kipentekoste tu, za kusema eti Mungu anatoa tu. Atoi tu Mungu, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Mimi nimetumwa nikwambie haya. Mimi nimetumwa na hizi roho kuziokoa hizi roho. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Waliokaa kifungoni. Watu tuko hapa nje ya Kristo ni shida, tuko hapa ni matatizo. Watu wasiotii wana roho. Yeah, hatari sana. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Italaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Laana hutapata, hutapata. Mnatumia nguvu nyingi, kazi kubwa, unacholipwa kidogo. Wewe mlokole mzima umeamkia vibarua wewe toka. Si mlisikia wiki iliyopita hapa yani kuhusu kule ule mtaa ule, yule pepo alikuwa anasemaje? Tena kawataja kabisa, mko hapa mnaolima vibarua kwangu, alafu nimechukua na nyota zenu. Na amewakopa mpaka leo. Mimi nimetumwa na Mungu, sijatumwa na wewe. Make mtume sawa, mimi nakuja ili unitumage mimi tu. Simamizi huduma, nataka unanituma mimi tu. Niendee kwa Mungu. Wewe. Wewe ule mlango huo uingii. Mstari wa 24 hapo hapo. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga itakujilia jua yako kutoka mbinguni hata uangamie. Laana. Umevunja agano. Matatizo unayoyapitia ni kwa sababu hujaingia agano, ni mkaidi. Tuko sehemu mbili.
Umeingia agano na Mungu hujatekeleza. Unajua umekaa afu unalalamika nini? Mimi sipati wateja wa kujenga. Wewe. Mstari wa 37. Nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote kuliko utakako ongozwa na Bwana. Kila wakona wewe. Kila unapoingia roho ya ukataliwa tu. Huyo kapita hapa huyo. Nini kaiba nguo ya ndani huyo. Kimwangalia mwanamke mrembo anayesema ameiba nguo ya ndani. Mrembo. Kudharauliwa na kudharauliwa, hamna ulinzi. Unakoseshwa thamani. Ungekubaliana na Kristo wala yote yasingekukuta. Huyo huyo huyo. Nini wewe anapigwa kachukua wanaume wa wenzie huyo. Kumbe ungekuwa naye wa kwako ndani ya agano la Kristo. Ni wewe. Hayo unayoyaishi unajitakia. Na siku hizi nateseka, lazima uteseke. Ndio maisha uliochagua uyaishi kwa sasa. Badilika. Ndani ya Kristo utapata raha wiki. Unaonjeshwa. Vinakuja vinaondoka kwa sababu hamna makubaliano. Tulikubaliana nini? Mpaka unanidai, tulikubaliana nini? Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiria watu wasiotii. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Ninapokuagiza kifanyike kitu sio cha kwangu, ni Mungu amenituma nikwambie. Ili maombi yako yawe na jawabu, ni lazima uwe mtii. Kila mmoja jitafakari. Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Muulize Mungu. Mungu aliyenituma anaongea. Ingia magotini, mtu wa Mungu, muulize Mungu ya kupasayo kuyatenda ili aweze kubadilisha maisha yako. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mimi watu wa Mungu, mwambie jirani yako shika.